Topic ya leo, chukua tiketi yako, chukua requirement zako, tukutane airport. Topic ya leo, usichukue visa ukaenda kwenye nchi ya watu bila kujua mambo ya msingi. Topic ya leo ni kuchambua mambo ya msingi baada ya kupata visa. Hivi tukiwa tuko kwenye transit, nini tunatakiwa tufanye? Ni kitu gani tujiandae nacho tusije tukafika kwenye kipindi cha usajili halafu tukajikuta kwa bahati mbaya tumekisahau? Je, nikifika upande wa pili, swala la masomo, utaratibu wa mapokezi, usajili, bima ya afya, mawasiliano, that's our topic today. Nitatolea mfano wa humu ndani ya package kuna nini, halafu nitakuita jina, wewe utakuja kuchukua. Mfuko wa rangi hii ni wa yule binti. Kwa hiyo ukishaona kuna nyekundu, we jua mwanetu wa kike muda wake umefika, aje achukue. Alafu kuna ujumbe hapa unasema safe travel, kwa sababu kuna mtu amekaa huku afu anasema sijui kuna nini, mbona pale kuna kakaratasi kameandikwa. Usipate shida, kameandikwa hivi safe travel, alafu kakataja jina la mwanafunzi, alafu kakataja jina la chuo kikuu unachokwenda na nchi unayokwenda, alafu maneno yakasema enjoy the journey and make amazing memories. Hii kwa watoto wa kike, hii ni kwa vijana wetu, wale masio wetu wa miaka michache inayokuja, wakurugenzi, si ndio? Wale mawaziri wetu, wale wafanyabiashara wakubwa wetu wa miaka michache inayokuja, ikiwa kama wamekwenda kutekeleza kile tulichowaambia wakasome. Sasa nisikupe kwa kukuishi vizuri. Sasa humu ndani kwanza kuna pakeji yako, hilo la kwanza, kuna pakeji yako. Hii package wewe angalia huko ndani, kuna pasipoti yako na visa yako humu ndani. Nilikwisha fundisha before, sio nchi zote visa inakuwa ndani ya passport. Visa inaweza ikawa ni stika. Hii inaitwa stika visa, ni visa wamestika hapa. Kwa hiyo usije ukaingia kwenye pakeji hii wewe wa Malaysia ukataka kuona passport na stika visa. Hapana. Malaysia wana kitu kinaitwa paper visa, yaani wao kuna document approved ya visa lakini ni karatasi. Halafu kuna baadhi ya nchi zina stamped visa, yaani wewe ukiletewa passport unakuta wamegonga muhuri ndani basi. Sasa wale wa India wote visa zenu ziko hivi, ukiiona haipo tafadhali tunaomba tuulizane hapa sasa hivi. Nilikwisha fundisha, ukichukua visa angalia yafuatayo: jina lililoko hapo kamili ni lako. La pili, wametaja jina la chuo kikuu ni chako. La tatu, wametaja kozi ni yako. La nne, wamesema pia huruhusiwi kufanya kazi kule. Jamani, tumeelewana eh?